Remba handi muri moyo. Basi leo ni leo kweli, asemaye kesho na yule asiye na mwana aeleke nini. Naomba munisikilize. Tumerudi Busia, mji ambao uko karibu sana na nchi jirani ya Uganda. Nakumbuka one time Museveni na Moi walikutana hii primary school yaitwaje? Yaitwaje? Ehe, na wakaimarisha uhusiano wa Afrika Mashariki na kusema Uganda ilikuwa wakati ule shindikizo iende upande wa SADC, nchi za hata hii East African Community imeimarika, na ndio nasikia kama kuna shida Kenyatta anajaribu kusema, lakini hapa nyumbani charity must begin at home. Hapa nyumbani kuna jambo, kuna jambo, hakuna jambo. Wangapi wanaamini kuna jambo? Basi vile wenzangu wamezungumza, ndugu Raila na Martha, uwezo wote wa kikatiba, mamlaka yote ya kikatiba yako mikononi mwa wananchi. Constitution 2010 yasema hivyo, yasema hivyo. Wale waliipinga wakati ule mnawajua 2010, sasa wanataka kuirudisha nyuma, na hatuwezi katiba ya Kenya ikanyagiwe chini tena. We have one of the best constitutions in the world right now. Inahitaji tu yale marekebisho kidogo kidogo kama ile ya BBI ambayo wanataka sasa kuleta through the back door. Kwa hivyo political prostitution, yaani umalaya wa kisiasa, umalaya wa kisiasa. Wewe unachaguliwa na tikiti ya ODM, unachaguliwa na tikiti ya Wiper, unachaguliwa na tikiti ya Jubilee, unachaguliwa na tikiti ya Azimio, vyama ambavyo ni wanachama Azimio, unaenda bunge na wewe unaharibu heshima ambayo wananchi wa Kenya walikupatia. Hawa wananchi wako na haki kunyakua mamlaka kutoka kwako. Wangapi wanasema watanyakua hiyo mamlaka? Lakini juzi tulikutana na wabunge wote wakiongozwa na ndugu Wandayi wa Azimio la Umoja One Kenya. Mkiona watu ambao wanasimama mbele ya watu macho macho, face to face, yani mundu kumundu, na kusema mimi nataka kuingia Kenya kwisha. Ujue hata hiyo Kenya kwisha yenyewe inafanya unconstitutional thing. Yaani huwezi kuwa kiongozi wa nchi ambaye unasimamia mipango ya kuharibu katiba, kwa sababu hiyo katiba ndio pengine unashikilia peke yake. Kwa hivyo swala hili lina umuhimu mkubwa, ndio tukafanya hii kongamano yetu hapa Consultative Forum, tuseme hatutakubali nchi iharibiwe na makateli. Wangapi tena wanasema hatukubali? Hatukubali. Na wasitetemeke, wasitetemeke. Tukiamua, nilikuwa jana nikiangalia film ya the late Martin Luther King, the greatest civil rights crusader, ambaye kwa msimamo wake Amerikani yenyewe ilipinduka, na because he said, I have a dream. One time Americans will be judged not by the color of their skin, but by the content of their character. Hiyo ilifanyika over the years. Mkenya mwenzangu, simama na msimamo wa kuokoa nchi yako na usikubali kutishwa na yeyote. Wangapi wanasema hatutaki kutishwa? Kwa hivyo hii ni mambo wazi, haya ni mambo wazi.
Consultations will continue na wasifadhaike. Wengine wanasema oh, baba pengine anataka kuanzisha mpango mwingine, ahame kwa chama hiki aende kwa kile. This movement for defense of democracy is part and parcel of Azimio la Umoja. Hatuna mipango mingine, vijana wetu hawana umoja tena. Hawa mbona wengine mawaziri wanavalia nguo kama hizo na wao ni mawaziri? Mawaziri sampuli gani hawa? Mimi nilikuwa vice president wa Kibaki, angesema we bure kabisa. Kwa hivyo basi, mimi kwa sababu lazima wenzangu waongee, tumekuja Busia kwanza kusema asante sana. Asante Busia, Matayos, Funyula, Budalangi, Butula, Teso, si ndio? Busia, sifa zenu zimejulikana Kenya nzima, na kama tutafanya maandamano, nitarudia, yatakuwa maandamano ya amani. Wao wenyewe wakitaka kupiga risasi, kumbukeni Martin Luther King hakutumia risasi, na Marekani imegeuka na dunia nzima, the civil rights movement over. This is a time to stand up and be counted for your country. Stand up. Naiona ndugu Jeremia Kioni briefly na mwite ndugu huyu, although tutaenda pamoja na.